Sana twaipenda inatamba, twaienzi tena sana.
Radio Tumaini oye!
Ikiwa ni Tumaini Asubuhi, nami hapa Susan Munyoki, alafu nitakuwa nakupatia nafasi uweze kuchangia, uweze kutoa maoni ya kwako, una lipi ambalo utakuwa unataka kulichangia hapa ndani ya Radio Tumaini, msikilizaji. Viongozi wawili ambao kuna baadhi ya mapendekezo ya viongozi, haswa rais wa kule Tanzania ambaye ni Mama Samia Suluhu, ambaye ameweza kupendekezwa pamoja na kuna rais wa kule South Sudan, wapi kule South African President ambaye anaitwa Cyril Ramaphosa. Huyu ni Cyril Ramaphosa pamoja na yule ambaye ni Nigerian Head of State anaitwa Olusegun Obasanjo. Hawa watatu, msikilizaji, wameweza kupendekezwa kwa ajili ya kuweza kuwaleta pamoja kinara wa ODM pamoja na rais wetu ambaye ni William Samoei Ruto, yaani kukaa chini kuzungumza, kuweza kujua jamani, ndugu zetu, majirani zetu, tatizo liko wapi? Hebu kaeni chini tuzungumze, tuweze kujua basi tutapata suluhu la aina gani, amani iendelee kuwepo, maandamano yasitishwe. Kwa hivyo ni pendekezo na tunatarajia kwamba litakuwa linafanya kazi, waweze kuzungumza na tuweze kuona kwamba jamani, hawa vinara wawili, huyu kiongozi wa taifa letu ama rais wetu pamoja na kinara wa ODM, yani wanaweka tofauti zao alafu wanafanya kazi kwa pamoja. Msikilizaji, gazeti la wacha niangalie gazeti la The Standard. Hili gazeti kuna habari moja ambayo ni ya kusikitisha, msikilizaji. Familia ya kijana wa miaka 23 ambaye alikuwa amekwenda kule Canada kwa ajili ya masomo. Huyu kijana alikuwa ametoka hapa nchini Kenya kwa jina Brian Kiprop. Ametoka hapa nchini Kenya kwa ajili ya kwenda masomo, lakini aliweza kufariki akiwa kwenye mto pale. Alikuwa nafikiri, sijui alikuwa anaogelea ama alikuwa inafanyika vipi, lakini aliweza kufariki pale mtoni, na mto wenyewe unaitwa Winnipeg kule katika nchi ya Canada, msikilizaji. Na baba yake na mama yake wanasema kwamba huu kijana alitoka huu Kenya 2019, hiyo ni 2019 August tarehe 28 kwa ajili ya kwenda kusoma. Yeye alikuwa anataka kusomea IT na akaendelea tu, akafika kule akaendelea kusoma kwa ajili ya kuweza kuongeza tu maarifa, msikilizaji. Lakini sasa waliweza kupata taarifa kwamba kijana wao amefariki na mwili wake uliweza kupatikana kwenye mto pale. Kwa hivyo alizama katika ule mto katika nchi ya kule Canada, msikilizaji, na alikuwa amekwenda kusomea katika chuo cha Manitoba, kinaitwa The University of Manitoba pale, msikilizaji, kutoka huku huko jamani nchini Kenya, msikilizaji, hadi kule nchini Canada kwa ajili ya masomo. Mamake anaelezea mara ya mwisho alipomwandikia ujumbe aliweza kumweleza kwamba anahitaji fedha kwa ajili ya mawili matatu. Alikuwa amepoteza simu na akamwambia kwamba mama, jamani, nimepoteza simu yangu, kwa hivyo naomba unitumie shilingi 42,700 kuweza kununua simu nyingine. Na mamake yeye kwa vile alijua kabisa mtoto wake yeye anamwamini, basi aliweza tu kuona vile atakavyomsaidia. Lakini hii message aliweza kumtumia tu mama. Lakini taifa lile la kule Canada, msikilizaji, wao walikuwa wamepanga kuweza kuchoma ule mwili, lakini wakaweza kuzungumza na kusema kwamba jamani, msichome mwili wa mtoto wetu, tunaomba tu huo mwili uweze kusafirishwa, tupatieni muda tuweze kujipanga, msichome mwili wa mtoto wetu, tunataka tuje kumzika hapa nchini Kenya, mahali ambapo ndipo chimbuko lake ama ndipo amezaliwa, msikilizaji. Gazeti, wacha niangalie sasa vichwa vikuu, msikilizaji, kisha nikupe katuni. Haya, gazeti la The Standard pale juu naona tu wanazungumzia kuhusiana na hii cyber crime hapa, msikilizaji. Hii ambayo iliweza kujitokeza jana, under attack, Kenya fights cyber hackers.
Ina maana kwamba ni kuhusiana na zile huduma ambazo jana ilikuwa ukijaribu pale Citizen haiwezi, ukijaribu pia kwenye M-Pesa matatizo, ukienda kwenye benki ndo matatizo kabisa. Kwa hivyo ni jambo ambalo limeweza kuzungumziwa pale kwenye hili gazeti la The Standard. Gazeti la Taifa Leo wakazungumzia wajumbe watatu wa mapatano, nimekueleza hapo juu hapo. Gazeti la People's Daily, msikilizaji, People's Daily pia vile vile wanazungumzia jinsi ule mtandao wa eCitizen uliweza kutatizika hapo jana. Hackers bring key services to a halt. Yani zile huduma muhimu kuweza kusimamishwa pale hapo jana, na hawa ambao in quote wanajiita anonymous. Msikilizaji, wacha sasa nikupe katuni yetu kisha niweze kukupa nafasi uniambie lipi ambalo unalichangia kwenye magazeti. Katuni yetu msikilizaji, haya naona kwamba pia imeangazia vile vile kuhusiana na eCitizen pale ama huu mtandao wa eCitizen ambao tunapata huduma zote za serikali. Yaani mtu ameweka picha ya simu. Hii ni picha ya simu ikapigwa maandishi pale ni eCitizen. Alafu chini msikilizaji, naona kwamba kuna watu chini ya hii simu ambao kuna mmoja upande wa kushoto, mwingine upande huu, mwingine hapa, ni watatu. Alafu sasa hapa kwenye hii simu pande mbili kuna side moja imeegemea chini ama imeshaanguka tayari. Naona kuna nyundo pale, alafu kuna huu upande mwingine ambao kuna mti ambao ni kama vile kigingi ama wanasema support ambayo imeshikilia hiyo simu isiweze kuanguka chini. Lakini kumbuka pande tatu, the three corners, imekwisha shika chini tayari. Kwa hivyo hapa sasa ina maana kwamba ni swala zima kuhusiana na zile huduma za serikali sisi kuweza sasa kuzikosa hapo jana. Haswa ni ndilo swala zima msikilizaji. Dakika 13 baada ya saa 2, niite Susan Munyoki, nataka niweze kujua lipi ambalo sasa limekugusa, uniambie pia wewe. Sitaki nizungumze peke yangu, maanake huu muda ni wa kwako msikilizaji, niweze kujua wewe ni lipi ambalo limekugusa, unalichangia. Basi ni karibu tena vizuri tuweze kupata maoni yako, sauti yako, tujue umeamkaje huko, na ndiposa basi tuweze kuendelea kwa pamoja msikilizaji. 0700 008 738 ama 0736 989534. Ujumbe mfupi 0745143544 pale niweze kujua lipi ambalo unalichangia kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, unaweza kuniachia pale ni Radio Tumaini 92.9 FM niweze kujua wewe lipi ambalo limekugusa.